Kamati ya mazungumzo ya uwiano baina ya Kenya na Azimio, Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kupendekeza mazungumzo ya pamoja hii leo itaketi na kuchambua ripoti kutoka kwa kamati ndogo ya IEBC. Mwenyekiti mwenza wa mazungumzo hayo Otiende Amollo anatarajiwa kutoa taarifa kuhusu yaliyoafikiwa. Sydney Chazima yuko hapa nasi kutujuza zaidi kuhusu yanayotarajiwa kwenye ripoti hiyo. Sydney.
Naam, shukran Mwitiriri. Kama ulivyosema ni kwamba kamati hii ya mazungumzo ya uwiano, ukipenda Bipartisan Talks Committee, inatarajiwa kutoa ujumbe leo kuhusu yale yatakayotoka katika kamati ndogo ama kamati ndogo ya kushughulikia mambo ya IEBC ambayo itakuwa inaleta ripoti kupeleka mbele ya kamati kubwa ya mazungumzo haya. Na kama ulivyosema ni kwamba pia mwenyekiti mwenza wa kamati hii ambaye ni Otiende Amollo anatarajiwa kutueleza zaidi kuhusu yale yatakayoafikiwa ama ambayo ameafikiwa kuhusu tume ya IEBC. Kumbuka kwamba tume hii ya IEBC ilikuwa katika miongoni mwa mambo ya migogoro ambayo yalikuwa yanaendelea, kwa sababu Raila Odinga pamoja na vinara wenza wa Azimio walikuwa wanasema kwamba lile jopo ambalo lilipelekea kuwepo kwa jopo la kuwateua makamishna wapya wa IEBC halikufanya kwa usawa. Kwa hivyo walikuwa wanasema kwamba kama swala hilo lazima liangaziwe zaidi tena, na tuliona kwamba katika yale matakwa ambayo yaliweza kuwekwa kando kutoka kwa mrengo wa Azimio na mrengo wa Kenya Kwanza, walisema kwamba wataangazia mambo ya IEBC. Naam, leo hivi saa 8 mwendo wa saa 8:30 tutafika katika ukumbi wa Bomas ambapo kutakuwa na taarifa hiyo kwa wanahabari na wataweza kutueleza ni nini ambacho wameafikia. Kumbuka kwamba pia Mwitiriri kwamba hapo jana kulikuwa na kongamano la wanajubilee la kitaifa ambapo walisema kwamba baadhi ya wanajubilee ambao wameshikana mkono na mrengo wa Kenya Kwanza wametimuliwa, na wanasema kwamba kiwapo nilisikia kwamba Raila Odinga akisema kwamba iwapo wana Kenya Kwanza, pia Kalonzo Musyoka akasema kwamba iwapo wana Jubilee ambao wako katika mrengo wa Kenya Kwanza wataenda mbele na kuwa na kongamano lao la kitaifa, basi mazungumzo haya ya bipartisan yataweza kusimamishwa. Na hilo ni kwamba ni jambo ambalo tutaweza kuuliza leo hapo saa 8 na tukueleza zaidi katika taarifa zetu za jioni. Mwitiriri.
Sydney, iwapo Raila Odinga jana tumemsikia wakiwa na Kalonzo Musyoka vile ambavyo imeguzia, na alisema kwamba iwapo Kenya Kwanza watazidi kuingilia masuala ya Jubilee wataondoka kwenye mazungumzo haya. Kuna dalili yoyote kwamba huenda wakaondoka?
Na wamesema hivyo kwa sababu wanasema kwamba mambo ambayo mojawapo ya mambo ambayo walikuwa wanasema kwamba ni ya utata ni kile ambacho wanasema kwamba ni Kenya Kwanza inaingilia siasa ya vyama vingine. Na wanasema kwamba ukigusa Jubilee, tulimsikia Martha Karua akisema kwamba when you bomb Jubilee you have bombed the foundation of Azimio la Umoja. Kwamba wanasema kwamba wanataka Kenya Kwanza iwache kuingilia mambo ya siasa za vyama vingine. So tujui kwamba kufikia sasa ikiwa mazungumzo haya yataendelea vizuri, lakini tunategemea kusikia ni kipi kitachoendelea hapo mnamo saa 8.
Sine, kabla hujaondoka, tulimuona baada ya tishio hilo la kinara wa Azimio Raila Odinga na tukamuona Kalonzo Musyoka. Baadaye baadaye tukaona kina Kanini Kega wakiwa na kina Sabina ule mrengo wa Jubilee wakisema kwamba yote ambayo yamefanyika jana na kina Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni bure na sio haijakufuata sheria. Je, huenda mazungumzo haya hatimaye yakawa tu ni bure?
Tuliweza kuzungumza na mmoja wa wanakamati hii ya bipartisan ambaye sitamtaja jina hapa hewani, akisema kwamba huenda ni kama mazungumzo hayo yanafanywa wakati ambapo wale vinara wakuu ambao wanakuwa na utata ambayo ni William Ruto rais na kinara wa Azimio Raila Odinga huenda washakubaliana. Kwa hivyo mazungumzo haya ni kama ni tuite, tunaweza tumia jina gani Mwitiriri? Tuseme kwamba mazungumzo haya ni kama kufanya tu ile officiating ya yale mambo yashafanyika. Na lakini wanaendelea vyema na tuliweza kuona kwamba Raila Odinga alikuwa amesema kwamba ameridhika na mazungumzo haya kufikia wakati ule.
Shukran sana Sydney Chazima ambaye anafuatilia taarifa hii na amekuwa akifuatilia kwa sasa wiki kadhaa hivi.